Yaani kama zinafanana fanana.
Mm.
Haki, wamelewa damu ya wanyonge, kuna maisha. Yaani mtu kwa mfano mtu anamnyima mtu haki.
Mm.
Alafu anajua kwamba yeye atakufa.
Mm.
Atakwenda kwenye maisha ambayo hayana mwisho.
Mm.
Alafu anaanza kumnyima haki, anaishi bila upendo.
Mm.
Anaua watu.
Mm.
Watu maelfu na maelfu, mamia anawaua.
Mm.
Ni kutokujielewa. Kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo usipoandaa mazingira ya kuishi baada ya hapo unakwesha mbali.
Mm. Mm. Mm.
Usipozaliwa mara pili, usipookoka, maisha yako yanakuwa ya tabu. Na nimeimba hapo kwamba njia ni mbili, kumfuata shetani au kumfuata Yesu.
Mm. Mm.
Hujamfuata Yesu, hujaokoka, hujazaliwa mara pili, unaenda jehanamu.
Mm. Kweli.
Lakini ukiokoka ukaishi matendo mazuri, ukaishi kwa upendo, utapata maisha mazuri milele na milele. Kwa mtu anafanya fiti, anakunywa, anaua watu, ananyima watu haki, ni mtu ambaye hajitambui, akili yake imekufa.
Mm.
Is dead, his spirit is dead.
Mm.
Ndio maana anafanya vitu kama hivyo. Mtu anajitambua anaogopa. Biblia inasema ukamisheni wokovu wenu kwa kutetemeka.
Mm.
Kwa nini umtese mtu? Kwa nini unyang'anye haki ya mtu?
Mm.
Kwa nini? Kuna maisha baada ya haya tunaotayarisha. Kuna maisha baada ya haya. Tuishi vizuri, tupendane. Tupendane, tusaminiane, tusidharauliane, tusitesane, tupendane.
Mm. Mm.
Ndio nachoimba, upendo.